Sifa zote zikurudie Mungu wetu. Matendo yako ewe Bwana yashangaza, wema wako Bwana ni wa ajabu. Uhimidiwe e mfalme wetu, umetukuka sana Bwana wa mabwana, ukuu wako unatawala milele. Sifa zote zikurudie Mungu wetu. Matendo yako ewe Bwana yashangaza, wema wako Bwana ni wa ajabu. Uhimidiwe e mfalme wetu, umetukuka sana Bwana wa mabwana, ukuu wako unatawala milele. Moyoni mwangu zimejaa sifa, kwa kinywa changu nitaimba. Bwana wastahili kupewa sifa na wote wakuchao. Tunaimba sifa zako, nasi tumeona mkono wako kwetu. Wewe ni Mungu Yehova Yire, sifa heshima ni zako Bwana. Moyoni mwangu zimejaa sifa, kwa kinywa changu nitaimba. Wewe Bwana wastahili kupewa sifa na wote wakuchao. Tunaimba sifa zako, nasi tumeona mkono wako kwetu. Wewe ni Mungu Yehova Yire, sifa heshima ni zako Bwana. Duniani kote hata juu mbinguni wewe umetamalaki. Malaika elfu na maelfu wasujudu mbele zako Yawe, waimba sifa zako Bwana, nasi tunaungana nao. Takatifu, takatifu ni wewe Mungu, daima tutakusifu. Duniani kote hata juu mbinguni wewe umetamalaki Bwana. Malaika elfu na maelfu wasujudu mbele zako, waimba sifa, nasi tunaungana nao. Takatifu, takatifu ni wewe Mungu, daima tutakusifu. Moyoni mwangu zimejaa sifa, kwa kinywa changu nitaimba. Wewe Bwana wastahili kupewa sifa na wote wakuchao. Tunaimba sifa zako, nasi tumeona mkono wako kwetu. Wewe ni Mungu Yehova Yire, sifa heshima ni zako Bwana. Moyoni mwangu zimejaa sifa, kwa kinywa changu nitaimba. Wewe Bwana wastahili kupewa sifa na wote wakuchao. Tunaimba sifa zako, nasi tumeona mkono wako kwetu. Wewe ni Mungu Yehova Yire, sifa heshima ni zako Bwana. Duniani kote hata juu mbinguni wewe umetamalaki. Malaika elfu na maelfu wasujudu mbele zako Yawe, Waimba sifa, nasi tunaungana nao. Takatifu, takatifu ni wewe Mungu, daima tutakusifu. Duniani kote hata juu mbinguni, wewe umetamalaki. Malaika elfu na maelfu wasujudu mbele zako Yawe, waimba sifa zako Bwana, nasi tunaungana nao. Takatifu, takatifu ni wewe Mungu, daima tutakusifu.
Tusimame, maana hakuna kolista. Mali yako, mali yako sasa. Hatuna yaliyo yetu ni paji. Amen. Baba na Mungu wetu, tunakushukuru sana. Watu wako wamekutolea vichache kwa vingi ambavyo umewabariki kwavyo. Naomba uzidi kuwabariki zaidi, wasije wakahesabu hasara kutoa, bali wakaona kwamba ni faida. Mtumishi wako Pastor Paul ambaye umemtumia akiwa nchini Tanzania na hata katika nchi yetu ya Kenya, sio mara moja, sio mara mbili, kwa muda mrefu, na hata nchi zingine. Leo tena atasimama kumega mkate wa uzima. Kristo Yesu, tunaomba mbingu yote ishuke ifanye makao pamoja nasi. Hatimaye kila mmoja wataenda wakisema kwamba kweli tulikuwa nyumbani mwa baba yetu, tumemuona na hata tukamgusa. Asante maana utatenda. Nimeomba katika jina lako Kristo Yesu mkombozi wetu. Amen. Tuketi. Deacon. Okay. I think muliambiwa jana, hatutashinda tukitangaza kwamba mnenaji akisimama hakuna kupita hapa. Wala ambao wako mbele ya hizo kamera, kama uko na sababu ya kwenda nje, enda saa hii na usirudi. Ukirudi kama mchungaji ameanza, ukaa huku nyuma. Kwa hivyo sasa hakuna haja ya kupita pita. Mwenye anataka kuja hapa mbele, kuja haraka mapema. Ndio sababu umeona wameanza kutengeneza hapa. Mwenye anaenda, enda mapema. Na kama unarudi, urudi mapema. Sasa pamoja na mimi ni wangapi wanasema kwamba niketi mtumishi wa Mungu asimame aweze kuleta neno la Mungu? May God bless you in Jesus name. My pastor, please welcome.
Habarini za makambi, habari za makambi, hamjambo. Tunashukuru sana Mungu wetu kwa nafasi ya leo ya siku hii ambayo tunamwabudu yeye, lakini imewekwa pia kwa ajili ya shukurani kwa Mungu wetu. Na nadhani watu wamepanga kufanya jioni, kwa sababu nilikuwa naangalia nikasema labda wamepanga kufanya jioni walio wengi, kwa sababu nilieleza siku ile ya ufunguzi ile Jumapili habari ya sikukuu za Bwana na hii ya makambi ambayo ni ya saba, ambayo mojawapo ya maudhui yake, makusudi yake ilikuwa ndio fursa ambayo Mungu aliwapatia wanaweza kuomba maisha kutoka kwake kwa mwaka ulio mbele yao. Kwa hivyo ninaamini Bwana aliwajalia kuelewa. Karibuni katika habari njema kuhusu pambano kuu, na kutoka ile Mathayo 24 na ile aya ya 14. Habari njema ya ufalme itahubiriwa ulimwenguni kote kuwa ushuhuda, hapo ndipo mwisho utakapokuja. Hiyo ndiyo aya ya mikutano hii ya makambi katika union hii, ambako tunaona habari njema katikati ya zahama, crisis za wakati wa mwisho. Na unajua Yesu alitoa hii hotuba hii kwenye ile aya 20, Mathayo 24 mpaka 25, inayo maudhui mawili peke yake. Mangapi? Mawili peke yake. Kwa hiyo unaposoma zile aya uwe na hakika unafahamu hayo maudhui mawili, makusudi ya hiyo sermon yake, hiyo hotuba yake aliyopokuwa anajibu yale maswali matatu. Ya kwanza, nisikilize vizuri, ya kwanza katika hayo maudhui ilikuwa ni kuwatia moyo watu wake, yani waumini. Kama kawaida Yesu azungumzii atakayowapata wasiomwabudu yeye, anazungumzia watakayoyapata waaminifu wake, maisha watakayopitia. Kwa hiyo anatia moyo watu wake ili wawe moja, waaminifu; mbili, wanaokesha. Sikiliza vizuri, waaminifu; mbili, wanaofanyaje? Wanaokesha. Wanapopitia uzoefu, as they experiencing, they experience what? Angalia vizuri, events ambazo zina sura mbili. Haya matukio ya siku za mwisho haya yana sura mbili. Moja, threatening events, matukio yanayowatisha. Kwa hivyo tunaishi wakati ambako matukio yatatisha, yatatishia watu wa Mungu. Kwa hiyo ndio maana anawa encourage to be faithful and watchful, kwa sababu ya haya matukio yanayotisha, threatening events. Na hayo matukio yanayotisha hayo yana challenge, yanatoa changamoto imani zao.
Imani yao kwa Mungu. Kwa hiyo alikuwa anawaeleza kabla haijatokea in advance, ili awatie moyo namna wanavyoweza kuishi katikati ya matukio hayo. Wanakuwaje waaminifu na wanakuwaje wanaokesha. Kusudi la pili ilikuwa ni kuwasaidia wasipate kupevuka kabla ya wakati kuhusu kuja kwake mara ya pili. Premature excitement about the second coming of Jesus Christ. Na unajua hii ni la muhimu sana. Ni haya mambo mawili peke yake, kwa sababu watu wakisikia Yesu anakuja, kwa hiyo wanakuwa excited, na kumbe hiyo excitement ni premature. Kwa hiyo alihitaji wasiwe na hiyo ambayo wanadhani ni kitu cha kweli, kumbe ni msisimuko tu usio na maana. Kwa hiyo alihitaji kabisa kuwanusuru watoke kwenye huo msisimuko ambao sio wa kweli. Ni haya mambo mawili peke yake ambako ndio mkutano huu ndani ya Great Controversy ambako tunaangalia good news ndani yake. Kwa hiyo ni good news kwa sababu kuna encouragement kwamba tunaweza kuwa faithful and watchfulness ikaonekana kwetu. Na tunapokuwa namna hiyo ni kwa sababu ya events tunazoishi na tukiziona ni matukio yanayo challenge our faith. Halafu sio tu kuchallenge, yana threatens, yanatisha imani hii tulio nayo katika Kristo. Na ndio maana tangu mwanzo mpaka mwisho Yesu azungumzii mambo yanayowapata wanadamu wote. Hapana, anazungumzia yanayohusu waaminifu wake. Kwa hiyo usifiksi habari ya vita, usifiksi akili yako upande wa njaa, usifiksi akili yako upande wa magonjwa. Yaani hayo yanawapata watu wote. Na Mathayo 24 na 25 haizungumzii hayo. Hayo haina habari nayo, inazungumzia yale yatakayokuwa yanahusu faith yako na yanayohusu upande wa excitement kwamba Yesu anakuja. Unawezaje kuwa na utulivu wakati una tumaini la kweli Yesu yuaja tena na yuaja haraka? Kwa hiyo ni kwa sababu hayo mambo mawili Yesu alitoa hotuba hiyo yenye jumla ya aya 96. Leo mchana huu tunasoma linalosema dalili ya kuja kwa Yesu. Na hii ni muhimu sana. Ikiwa Yesu alilibadilisha hilo swali akalifanya kuwa la mwisho, dalili ya kuja kwake mara ya pili. Na ni muhimu sana sana kuelewa, kwa sababu ni katika hii dalili wengi wanapitia premature experience, na wengine mpaka walikwisha andaa maeneo ya kwenda kujificha, wanasema twende milimani, twende kwenye mapango, na wengine wameshaanza kuweka bajeti ya chakula wakati huo. Premature experience ama excitement, yaani ina vituko vyake, maana hatuna maana. Biblia inasema watu wa Mungu wakati wa mwisho, eti mojawapo ya preparation ni kuandaa chakula. Eti wanalima mboga mboga, wameshatafuta maeneo huko porini, maeneo, yani unaangalia mpaka unashangaa. Ninakualika mchana huu wa leo uweze kupata nafasi kusikia dalili ya kuja kwa Yesu mara ya pili. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, siku zote una shauku ya kutufundisha, utujulishe mwanao Yesu Kristo, na wote tunaojulishwa tunamwendea yeye, na yeye anatupatia uzima wa milele. Tuko wakati wa mwisho, hofu itapanda juu. Tuwezeshe kufahamu ukweli wa habari njema katikati ya kipindi hiki cha wakati wa mwisho, katika jina la Yesu, amina. Yako mambo mawili so confusing, yako mawili ambayo Yanachanganya uelewa wa Kristo, mimi na wewe, na Ibilisi pia anayatumia sana kuona anaweza kufanikisha katika kipindi hiki cha mwisho cha kutushikilia. Nenda Mathayo sura ile ya 24, halafu usome aya ya 3 ambapo kuna swali, halafu twende tena aya ya 21 na 22. Na jana tulisoma, lakini msitizo ulikuwa tofauti. Ndio maana tunaenda kuangalia vizuri sasa leo, ambako emphasis yake iko kwenye kuja kwa Yesu ama dalili ya kuja kwake mara ya pili. Mathayo 24 na ile aya ya 3.
Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni. Hata alipoketi katika mlima wa Mizeituni, Wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema.
Ndio. Soma aya ya 3.
Nasoma haya ya 3.
Ndio.
Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie mambo hayo yatakuwa lini?
Ndio. Wakisema, Yatakuwa lini?
Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia?
Dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia. Swali la kwanza linahusu lini. Swali la pili linahusu dalili ya kuja kwake. Swali la tatu linahusu dalili ya mwisho wa dunia. Kwa hiyo tulishaangalia Yesu akaanza na lile la mwisho, dalili ya mwisho wa dunia, ambayo ndio aya 24, aya ya 14 inaelezea ni habari njema ya nini? Ya ufalme itahubiriwa ulimwenguni kote, hapo ndipo mwisho utakapokuja. Kwa hiyo alituambia aya ya 6, msiwe na shida, mwanzo tu wa utungu. Akatueleza aya ya 17, ule mwisho bado. Aya ya 13 hiyo. Na aya ya 14 ndipo anaeleza ukiona habari njema inahubiriwa ulimwenguni kote, hiyo ndiyo dalili ya mwisho wa dunia. Kwa hiyo sio njaa, sio tetemeko, sio magonjwa, sio vita, sio hizo, hiyo sio dalili. Na wanafunzi waliuliza in singular, na Yesu akajibu in singular. Kwa hiyo hizo zingine zote ni zinaweza zikakuletea tu premature excitement, hazina maana yoyote. Unajua wakati wa COVID walipokuwa pale kule Italy walikufa watu wengi sana, na bahati nzuri maeneo walipozika, alafu wakaenda kwenye Biblia wakakuta nayo imetaja kwamba patajaa, patakuwa na maeneo ya kuzikia, na yani jina hili lile. Sasa ukiangalia kwenye mitandao unashangaa, sema kumbe kweli Mungu alieleza. Hawajui hata context alichoandika nabii na kinachoendelea kule. Watu masikio yakawawasha kweli kweli. Kwa mara ya kwanza watu wakaendelea kutafuta the prophecy, wanataka sasa wasikie. Na hata ilipotokea hivi karibuni ule moto ulipowaka kule, ni wapi uliwaka kule? Los Angeles kule. Yaani pia watu masikio yakawa kama ya sungura. Yaani unajua watu wanasimuka na vitu vya ajabu sana. Na unajua dini yoyote ambayo inahusika kwenye hizo events hizo haiwezi kukupa the right excitement, kwa sababu sicho Biblia inachokieleza. Yaani kama una hizo washawasha hizo na unafuatilia hiki na kile, na mara nyingi naangalia watu wengi wanaohubiri prophecy, yani wana vitu ambavyo sicho Biblia inachoeleza, na ndio maana wanabaki na pressure ya kutosha. Wanaosikiliza mahubiri hayo, wanaozungumza mahubiri hayo, wana pressure, yani wana meja kwenye minus na hujawahi ona, na mpaka wanachukua muda wa kutosha kuangalia vikao vilikaa lini Vatikani, vilikaa lini sijui kule United States of America, sijui wapi, sijui kuna Sunday hilo. Yani unawaangalia mpaka unashangaa. Hawajui kwamba prophecy is not about what they say, it is about Jesus Christ. Na unajua ndugu zangu, kama ningelikuwa na muda ningeweza kuona kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Daniel and Revelation anazungumzia prophecy of Jesus Christ.
Na sio kwamba kuhusu yeye, ndio yeye mwenyewe. Na Biblia inaeleza ya kwamba ndio maana wanakuwaga wakali mno. Ni wakali. Unajua ni wakali wale watu. Ni sawa na watu wanaoniambia na Roho Mtakatifu, lakini wamekataza nyumba nzima hakuna kula nyama. Yaani wewe na Nebukadnezar mpishani, mnafanana. Aliyesema naweka amri hakuna atakayeabudu Mungu mwingine isipokuwa Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego. Hakuna mara Mungu aliwahi kuzungumzia masuala ya imani yanawekewa amri. Nowhere. Ila ukiona una Roho Mtakatifu sana, wanakula wao ama unakula wewe? Na ukifa watafanyaje? Na wanaposafiri umewekea CCTV kamera. Yaani unajua maisha ya kipagani ni mabaya sana, hata kama yataonekana una Roho Mtakatifu. The Holy Spirit is not comparing anyone to dictate the faith of anybody. Hatujawahi ona kitu hicho. Hakuna Roho Mtakatifu namna hiyo. Huyo Roho uliye naye sio yule. Muangalie vizuri. Kwa hivyo ninachoshiriki hii habari njema inazungumzia swala la lini dalili ya kuja kwake. Yesu alipomaliza lile swali la tatu ndo akalifanya la kwanza, halafu swali la tatu la kwanza akalifanya la pili, halafu lile la pili ndo akalifanya la tatu, ambayo ndiyo dalili ya kuja kwake. Ni ya muhimu mno kwa sababu na ametumia aya 11 kujibu hilo swali. Namna alivyoanza, hebu soma ile aya ya 21, maana kuanzia aya ya 21 mpaka 31 ndiko anaanza kujibu dalili ya kuja kwake mara ya pili. Hebu soma.
Kwa kuwa wakati huo kutakuwapo dhiki kubwa
Wakati huo kutakuwepo na dhiki kubwa,
kubwa ambayo haijatokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa.
haijatokea ya namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu, halafu
Ulimwengu hata sasa, wala haitakuwapo kamwe.
wala haitakuwako tena baada ya hiyo.
Na kama siku hizo zingalifupishwa, zisingalifupishwa,
Angalia, soma vizuri hapo. Na kama hizo siku zisingalifupishwa, asingeokoka mtu yeyote.
asingeokoka mtu yeyote. Lakini kwa ajili ya wateule zitafupishwa siku hizo.
Kwa ajili ya wateule zitafupishwa. Naomba usikilize vizuri hii dhiki inayotajwa. Yesu ameitaja hiyo dhiki, jana nilizungumza mara tatu ndani ya hiyo sura ya Mathayo 24. Mara ya kwanza ni aya ya 9. Hebu isome tena aya ya 9. Mathayo sura ya 24. Ninaenda polepole kwa sababu ninahitaji kutumika kwenye kufundisha zaidi, maana inaweza ikawa ni understanding tofauti na ambavyo watu wengi wanafahamu. Ndio maana naenda polepole kidogo. Soma aya ya 9.
Wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua.
Mutapata dhiki, halafu watawaua,
Nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu.
kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Kwa hiyo alishasema hiyo dhiki kwenye aya ya 9, na aya ya 9 iko kwenye jibu la swali la tatu la nini dalili ya mwisho wa dunia, kuanzia aya ya 4 mpaka aya ya 14. Sasa aya ya 9 iko kwenye muktadha wa mwisho wa dunia, dalili ya mwisho wa dunia. Kwa hiyo ile dhiki inayosemwa pale inahusu waaminifu wake ndio watakayopitia, ni waaminifu wake. Sasa angalia pia anapokuja kujibu dalili ya kuja kwake mara ya pili, napo anaitaja dhiki. Kwa hiyo dhiki haiko kwenye lile swali la kwanza linalohusu anguko la Yerusalemu. No, katika ile mwaka wa 70. Hii dhiki iko kwa dalili ya mwisho wa dunia, halafu na dalili ya kuja kwa Yesu mara ya ngapi? Ndipo dhiki imetajwa. Kwa hiyo zote ziko sawa.
Mwisho wa dunia na kuja kwa Yesu mara ya pili. Kwa hiyo mara ya kwanza ameitaja itahusu wateule wake, watachukiwa, watauawa, na chanzo cha kufanyiwa hayo ni uhusiano wao na Yesu kwa ajili ya jina langu. Anapokuja aya 21, sikiliza sasa, ana shift gear, anaongeza intensity ya hiyo dhiki ili uweze kuiona. Anasema hiyo dhiki haijawahi tokea na ikitokea haitarudia tena. Ina maana ni dhiki gani hiyo? Sangalia anachokieleza, kana kwamba haitoshi, akasema haijawahi kuwako. Ili uweze kujua ni nini, usisahau unaporudia habari hizi. Wakati Yesu anazungumza habari hizo, Biblia iliyokuwepo ni Agano la Kale. Ninarudia mara nyingi ili uweze kufahamu Agano Jipya. Ukishindwa kuelewa, rudi Agano la Kale, maana Agano Jipya lote wakati wanaandika watumishi wa Bwana haikuwa inachukuliwa kwamba ni Biblia. Biblia waliokuwa wanafanya reference ni Old Testament. Kwa hiyo ukitaka unarrow your understanding ni pale unapochukulia New Testament na ukadhani wakati waandishi wanasema neno la Mungu li hai tena lina nguvu tena lina ukali, halafu mtu anadhani anazungumzia Mathayo, anazungumzia Luka. By that time Paulo anaandika hivyo, the Bible was the Old Testament. Kwa hiyo lazima urudi kwamba anaposema neno la Mungu li hai, wakati wake ilikuwa ni Old what? Testament. Ndio ni vizuri uweze kufahamu. Kwa hiyo Yesu anaposema ya kwamba hiyo dhiki haijawahi tokea na itakapotokea haitakuwapo tena, ni vizuri uifate kwenye Agano la Kale. Daniel chapter 12, fungua Daniel sura ya 12 alafu some aya ya kwanza na ya pili. Na unajua kwenye hii sura ya 24 Yesu amerifaa mara kadhaa kwenye kitabu cha Daniel. Mojawapo ni ile chukizo la uharibifu lililonenwa na Daniel. Na saa hizi pia anazungumzia hiyo dhiki. Hakusema tu according to Daniel the prophet. Badala yake ameingia moja kwa moja kwa Daniel sura ya 12 na ile aya ya kwanza na ya pili.
Wakati huo Mikaeli atasimama jemedari mkuu,
Michael shall stand. Wakati huo upi?
asimamaye upande wa wana wa watu wako, na kutakuwa na wakati wa taabu,
Aha. Kutakuwa na nini?
wakati wa taabu, wakati wa taabu.
Sio watu wa taabu. Ehe.
Mfano wake haukuwapo tangu lilipoanza kuwapo taifa hata wakati huo huo.
Yaani kutakuwa na taabu ambayo mfano wake haujawahi kufanyaje?
Haujakuwapo.
Can you compare Mathayo 24 aya 21 na Danieli 12 aya ya kwanza? Unaona kuna kufanana? Ngoja kidogo. Unaona kuna kufanana? Mmekaa kimya, sijui sasa mnamaanisha nini?
Inafanana.
Rudia kwanza aya ya 21 Mathayo 24 alafu tuende kwenye Mathayo, kwenye Danieli. Nataka msikize vizuri hivi.
24:21 Mathayo.
Aha, inasema
Kwa kuwa wakati huo kutakuwapo dhiki kubwa
itakuwepo dhiki kubwa,
ambayo haijatokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa,
hata sasa haijawahi tokea kama hiyo katika ulimwengu,
wala haitakuwapo kamwe.
na haitakuwako kamwe. Nenda kitabu cha Danieli sura ya 12 aya ya kwanza
Wakati huo Mikaeli atasimama,
ili wajue ni wakati gani. Anzia sura ya, soma aya 40, aya, Danieli 11 aya 40, ujue ya kwamba anazungumzia wakati upi huo.
na wakati wa mwisho mfalme wa kusini atashindana naye.
Anazungumzia wakati
Mwisho.
wa mwisho. Unajua kwenye Biblia wakati ule hapakuwepo na chapters, hapakuwepo na division za chapters, wala hii ni aya ya ngapi. Walikuwa wanaandika without full stop, hakuna punctuation. Kwa hiyo hii punctuation na kuweka hii ni chapter 2, chapter 3, chapter 3 imekuja kufanyika baadaye watu walipokuwa wanaangalia context, halafu ndio wanaweka hizo chapters. Wakati wa hao wanaandika kina Danieli,
Ilikuwa ni straight, no full stop, no exclamation mark, no question mark, no whatever. Sasa ndio maana mtu akiangalia Danieli 12 anafikiri ndio imeanza upya. Kumbe anaendeleza kile kile cha Danieli 11:40, the time of the end, wakati wa mwisho ndio anaendelea nao. Kwa hiyo anapofika hiyo Danieli 12 aya ya kwanza, rudi sasa aya ya kwanza Danieli 12, usikie lugha yake anayoeleza.
Wakati huo Mikaeli atasimama,
Na wakati huo, wakati gani huo anaosema? Wakati wa mwisho, hiyo Danieli 11:40, that time Michael shall stand. Na tuliangalia Mikaeli wakati tunazungumzia good news kwamba ni wakati wa mwisho Yesu atasimama kwa ajili ya watu wake. Halafu
jemedari mkuu asimamaye upande wa wana wa watu wako,
kwa sababu ni wakati ambao dhiki itahusu watu wake na Mikaeli atasimama kwa ajili ya watu wake.
na kutakuwa na wakati wa taabu,
Kutakuwa na wakati wa taabu.
mfano wake haukuwapo tangu lilipoanza kuwapo taifa hata wakati huo huo.
Haijawahi kuwa na taabu hiyo tangu taifa limewahi kuwepo duniani. Halafu aya ya pili,
Na wakati huo watu wako wataokolewa,
na katika wakati huo wa mwisho watu wake wataokolewa.
wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile.
Sasa sikiliza. Kwa hiyo Yesu anaposema hiyo dhiki haijawahi kuwepo na ikishatokea haitakuwepo tena. Kwa nini? Danieli anaeleza, anaambiwa na Gabrieli hivi, watu wake Mikaeli wataokolewa. Huku anasemaje? Hiyo dhiki itafupishwa. Ndio maana nikaeleza haifupishwi kwa sala zetu, inafupishwa kwa divine intervention. Na Mungu ingiliaji kati wake ni upi? The coming of Jesus Christ. Hiyo ndio ita cut short everything. Na ninajua, angalia vizuri anachokieleza. Kisha nenda Mathayo sura 24 aya ya 29. Hapa anahitaja mara ya tatu kwenye kitabu cha Mathayo 24.
Lakini mara baada ya dhiki ya siku zile,
Mara sasa hapa anazungumzia ni plural ya siku zile, baada ya dhiki ya siku zile. Hapa lazima ujue sasa ni dhiki ipi ya siku zile, halafu na ile ambayo haitatokea tena baada ya hiyo. Nini itafanyika mpendwa?
jua litatiwa giza, na mwezi hautatoa mwanga wake, na nyota zitaanguka mbinguni, na nguvu za mbinguni zitatikisika.
Jua litatiwa giza, mwezi hautatoa mwanga wake, nyota zitaanguka kutoka juu mbinguni, nguvu za mbinguni zitatikisika. Sasa hapa ndipo lazima ujue hii ni dhiki gani inayosemwa, ambayo baada ya dhiki hiyo inatokea cosmic signs, heavenly signs. Na hapa anaeleza ama heavenly bodies ambazo unaziona. Kwa hiyo lazima ufahamu hapa anataja dhiki aina kubwa ngapi. Nisikilize vizuri, naenda polepole nisikuache. Anataja dhiki za aina ngapi? Moja ni dhiki inayoanza kabla ya ishara angani ya jua, mwezi na nyota. Ndio maana anasema baada ya dhiki ya siku zile, jua itakuwa hivi, mwezi itakuwa hivi. So don't mix the two. Nisikize vizuri. Lakini ile ya fungu la 21 hazungumzii kabla ya hii ishara za jua na nini, anazungumzia hiyo ikitokea Mikaeli ataokoa watu wake. Kwa hiyo ni vizuri utofautishe hapa. Kwa hiyo ni dhiki gani anayoisema ili ujue ni dhiki ipi ilipomalizika ikatokea ishara angani. Sasa hapa ndio lazima uangalie Biblia inavyoandika na historia inavyoeleza. Kuna siku hizi kuna matetemeko makubwa ya vipimo vya Richter makubwa sana. Lakini kwa mara ya kwanza mwaka 1755 ndio ilitokea ile tetemeko la Lisbon. Iliko referred kwa hiyo kitu. Lakini mwaka 1780 ndio hii habari ya jua na mwezi. History iko very clear. Kilichotokea siku hiyo, hata ng'ombe walirudi, hata kuku walirudi, yani ile giza tena. Wanaeleza vizuri kabisa astronomers, wale wataalamu wa anga wanaeleza kabisa haikuwa habari ya solar eclipse, haikuwa habari ya lunar eclipse, haikuwa habari ya kupatwa kwa jua wala kupatwa kwa mwezi. It's a very unique phenomena ambayo huwezi kucompare na chochote. Watu waliona kama the end is now coming.
Na hiyo ilifanyika 1780, habari ya jua, habari ya mwezi. Ilipofika 1833 ndipo unaangalia anga katika Europe liliangazwa usiku wote, yani unaona like stars falling down, anga ikamulikwa yote. History is very clear on that. Na Biblia inaeleza ikiwa hii inatokea kwenye miaka 1700 na kitu, 1800, Yesu anasema baada ya dhiki ya siku zile, maana yake iko dhiki iliyotangulia kabla. Na unajua hii imetajwa vizuri katika ile Daniel sura ya 7 aya 25, ikitoa time and times and half time, ambayo inasema wakati, nyakati mbili na nusu wakati. Hii ni lugha hiyo, ni maana neno linaitwa Idan, ambayo ni Aramaic language. Daniel alitumia Aramaic language kwa maana ya times, maana yake ni a year. So nyakati mbili, miaka miwili, nusu wakati, miezi 6. Na ndio lugha unaiona kwenye Ufunuo wa 12 aya ya 14. Mwanamke alienda nyikani wapate kumulisha huko kwa wakati, nyakati na nusu wakati. Na ndiyo lugha pia unaiona kwenye Ufunuo sura ya 11 katika ile aya ya 2 na ya 3. Pale anazungumzia siku, lakini pia anazungumzia miezi. Nianze na miezi. Hasemi tena wakati, nyakati mbili na nusu wakati, anasema miezi 42. Na ndiyo pia lugha ya Ufunuo sura ya 13 na aya ya 5 kwamba yule mnyama akapewa kufanya uwezo wake kwa muda wa miezi 42. Sasa hii miezi 42 unaiona kwenye Ufunuo sura ya 13 aya ya 5. Unaiona pia kwenye Ufunuo sura ya 11 aya ya 2 na una ya 3. Kwa hiyo imetajwa miezi. Lakini je, anazungumza kile kile cha Danieli sura ya 7 aya 25 na Danieli sura ya 12 aya ya 11, time of the end, ambayo anazungumzia pia wakati, nyakati mbili na nusu wakati, ambao ni malaika huyo huyo anayezungumzia. Sasa unakuja ni ya maana nini hapa? Mwaka una miezi mingapi? Simuseme watu wa Mungu. Hesabu ya leo ni simple, sio kama ya jana. Mwaka una miezi mingapi? 12. Kwa hiyo mwaka, wakati ni mwaka huu mmoja, nyakati mbili, miaka mingapi? 12 mara 2 ni ngapi? 24. Nusu wakati ni nusu nini? Mwaka, ambao ni miezi mingapi? Kwa hiyo wakati, mwaka, nyakati mbili, miaka miwili, nusu wakati, nusu mwaka. Kwa hiyo ni 1 ongeza 2 ni 3, ongeza nusu ya mwaka inakuwa 3 na nusu. Na kwa kuwa kila mwezi una siku, angalia vizuri, kila mwaka una miezi 12, kwa hiyo ni 3 na nusu mara 10 na ngapi? Na 2. Sasa ikikuletea shida, chukua tu hivi, usifanye kuzidisha, tumia hesabu ya ku add. Mwaka mmoja ni 12 miezi, miaka miwili ni 24 miezi, nusu mwaka ni miezi 6. Kwa hiyo 12 ongeza 24 ongeza 6 ni sawa sawa na miezi mingapi? 42. Ndio lugha ya Ufunuo 13 aya 5, ambapo mamlaka ya mnyama akifanya hicho juu ya dunia hii, lakini pia ndio lugha ya Ufunuo 11 aya 2 na ya 3. Kwa hiyo exactly miezi 42 ni sawa na wakati, nyakati mbili nusu wakati. Lakini pia katika kalenda ya Kiebrania mwezi hauna siku 28 wala hauna siku 29 wala hakuna mwezi wenye siku 31. Ni exactly 30 days kila mwezi. Hii ya kwetu ni Gregory calendar, ndio ina siku 29, siku 28, halafu ina siku 31. Lakini mwezi wa Kiebrania ni siku 30. Sasa tuna miezi 42 ambao kila mwezi ni siku ngapi? 30. 42 mara 30, 1200 na ngapi? Na 60. Ndio lugha ya Ufunuo sura ya 12 aya ya 6. Mwanamke akakimbilia nyikani muda wa siku 1260. Na ndiyo lugha pia ya Ufunuo 11 aya ya 2 na ya 3 kwamba watakanyaga patakatifu muda wa siku 1260.
Kwa hiyo wakati, nyakati mbili nusu wakati ni sawa na miezi 42, ni sawa na siku 1260. Kwa hivyo anaeleza yule mnyama mwenye pembe aliyekuwa na macho na lakini ana mdomo, kwa bahati mbaya hana masikio. Ya ile Danieli sura ya 7 aya 25. Macho katika lugha ya Kiyunani ya Kiebrania maana yake ni understanding spiritual matters. Yaani ana ufahamu juu ya mambo yanayohusu Bwana. Lakini ana mdomo kwa sababu speech maana yake ni law. He can dictate, anaweza kufanya amri na watu wakatii. Ndio maana ana macho lakini ana mdomo pia. Lakini hana masikio. Masikio maana yake anaweza kumsikia Bwana. Hii system haiwezi kurespond towards God. Yaani mfumo unaokuja wa kidini hautabadilika, ila mmoja mmoja ndiye atakayeitikia maadamu amesikia ukweli na anachukua hatua. Lakini kama mfumo wa kidini unaokuja ambao uko chini ya dini ya Kikristo, yani hakuta kubadilika. No one will change Rome hata siku moja. But an individual wana opportunity, na ulimwengu mzima tuna fursa ya kumwitikia Bwana. Ndio maana ni pembe ina macho, ina mdomo, haina masikio. Kwa hiyo anaeleza yeye mojawapo ya kazi anaposhusha, ndipo unaona anashusha pembe tatu. Na zile pembe tatu ninatembea na historia hapa, ambao ni Waheruli, Vandals and Ostrogoths, ambao wa mwisho kushushwa kabisa ni mwaka wa 538, 538 ambako ndiko Ostrogoth kwa mara ya mwisho. Hiyo ni Germanic tribes, ama wanaita historia wanasema ni barbaric tribes, ambao ndio waliendelea kukataa kujisalimisha chini ya utawala wa kidini, religious political power wakati ule, na walipoungana na mataifa mengine wakawashughulikia, na ndipo akasimama kama mwenye dhamana ya siasa na dhamana ya kidini mwaka wa 538. Na baada ya hapo Biblia inaeleza atafanya hiyo kazi kwa wakati, kwa nyakati mbili na nusu wakati, yaani miezi 42 au siku 1260. Kwa kuwa siku katika prophecy hiyo ni mwaka. Kwa hiyo siku 1260 miaka 1260. Na kwa kuwa aliinuka mwaka wa 538 na ni baada ya Kristo, tunajumulisha. Kwa hiyo unachukua 538 jumulisha 1260 inakupeleka 1798. Na hiyo ndio Gabrieli alimwambia Danieli, the time of the end shall begin. Sasa watu wa Mungu walioko hapa watapata nafasi, ninaieleza hii, unaweza usifahamu in details, lakini maana yake, take the books and read the Bible, consult your friends, you will understand. You will understand, utaelewa. Kwa hivyo 1798 ndipo Biblia inaeleza atakapofika mwaka huo uwezo wake unashushwa. Ndio maana Ufunuo 13 inaeleza akapata jeraha la mauti wakati wa French Revolution ya yule kiongozi anaitwa Napoleon Bonaparte. Kama unafuata historia, as a nation ndio iliyoweka chini utawala wa kidini na ikadeclare hakuna Mungu, na wakaamua kufanya kinachofanyika. Biblia iko wazi katika swala hilo na asa Ufunuo sura ya 11. Kwa hivyo hiyo ndio naangalia. Kwa hiyo ndio dhiki iliyowapata watu wake kabla ya jua, mwezi na nyota, katika hiyo aya ya 29 ya Mathayo 24. Kwa hiyo Yesu anaposema baada ya dhiki ya siku zile, anakurudisha kipindi ambacho kanisa la Kikristo lilitesa waumini waaminifu kwa Bwana kwa muda wa miaka 1260. Na mimi wewe kama ulikuwepo miaka ile, alikuwa ni John Paul wa pili aliyeungama na kukiri kwa niaba ya kanisa kwa kutesa waaminifu, akikiri na kuungama kwa Protestant. If you were there, John Paul II, he admitted and he confessed. Hiyo ninyi yote iko ni historia iko pale. Kwa hivyo unaona hicho anaeleza kile ambacho kilifanyika, lakini Biblia inaeleza Yesu anasema kuna nyingine, acha hiyo. Ndio ile aya ya 21 ambayo ana quote Daniel sura ya 12. Hiyo ikitokea haitakuja nyingine. Mahesabu tunayamalizia hapo kwa sasa. Nikurudishe kwenye maana ya dhiki ni nini? Kwa sababu ndio vitu ambavyo vinaweza vikachanganya juu ya dalili ya kuja kwa Yesu. Yesu anapotaja dhiki ametumia neno la Kiyunani inaitwa thlipsis. Thlipsis ni neno ambalo Wayunani katika tasnia ya kitabibu, katika upande wa medical professional, walilitumia hilo neno katika upande wa kutibu. Hizi unazoona mashine ambazo mtu anakuwekea alafu ana squeeze zinabana. Wanapima nini wakati huo? Temperature. Pressure ya nini? Maana ukisema tu pressure, ziko pressure nyingi kweli. Pressure ya damu. Basi achana nayo hata hivyo. Usipate shida. Hiyo unayoelewa hiyo, hata kama maneno hutayatumia vizuri. Hiyo ndio walikuwa inaitwa thlipsis. When you squeeze something, walikuwa wanaitumia hiyo teknolojia tunayotumia hiyo ya kufanya hivyo. Wameitumia Wayunani siku nyingi sana. Hiyo tunaita ni Koine Greek. Koine Greek bana, baadaye lugha tunayotumia sasa hivi wa Greek inaitwa Modern Greek. Lakini language iliyotumika kwenye Biblia ni Koine Greek. Na Koine Greek ipoenda baada ya miaka ikaingia Classic Greek. Alafu ndipo imeingia hii Modern Greek. Kwa sababu zina value kidogo. Herufi zile zile lakini zina value. Na ingawa pia herufi nazo zina ile smartness zinabadilisha. Zile ziko so crude ama rough kidogo kwa sababu ya kipindi kile. Sasa kwa hivyo walikuwa wanatumia inaitwa thlipsis. Wa Latini wao wanaita thribo. Thlipsis inatokana na neno thribo la Kigiriki, lakini Walatini wao wanatumia neno tribulum. Ndio wanapata neno la Kiingereza tribulation. Tribulation wamelitumia hilo neno kutoka kwa Kilatini tribulum, ama Kigiriki original yake thlipsis. Sasa tribulum wao wanaitumia kwa maana kama unataka kupura nafaka, atutenganishe mbegu za mahindi, uache yale magunzi, ama ni ile wimbi unapiga wakati ule. Kwa hiyo wakawa wanatumia kitu cha kupulia kina kama meno hivi, ili utenganishe upate zile grains, alafu utenganishe na zile chaffs. Kwa hiyo wanatumia tribulum. Kwa hivyo lazima una exact pressure ili utofautishe, utenganishe, upate kile mbegu unazozitaka. Na thlipsis pia una squeeze something iweze kutokea. Kwa hiyo hizo zote tribulum ama thlipsis ndio maana yake. Kwa hivyo ni mgandamizo, unashikilia kabisa, unabana kabisa. Na Yesu anasema kutakuwa na kubana kwa wingi. Lakini wakati Yesu anasema hivyo, anazungumzia katika context ya Hebrew mind. Naomba watu wanne waje hapa. Watu wanne wapo? Pastor Pondo, naona kuna leta moja. Sawa, haina shida. Na leta moja sikuipata hapa, lakini kwa sababu inaonekana nitaieleza tu. Maana nilituma nafikiri ni leta, ziko leta tatu sizioni. Basi hamna shida. Ngoja uishike tu hii hapa. Kuna leta mbili ambazo nilitaka, lakini bahati nzuri ziko hapa, nitazielezea tu hapa. Iangalizie hivi. Aha. Sawa. Lile Daniel anayotumia Gabriel anaposema kutakuwa na taabu ama dhiki ni hilo neno sara. Hilo neno ndio inaitwa sara. Hizi nyekundu ni vowel A E I O U, na hii ni long vowel kamet. Hii ni kamet, ndio maana inatamkwa sara A, lakini sara hii ndio consonant. Hizi nyeusi hizi black ndizo consonant, ambayo ina hii moja inaitwa tsedi, inaitwa tsedi, alafu inayofuata inaitwa resh, na hiyo ya mwisho inaitwa leta he. Hili ndio neno tabu, sara. Sasa ili uweze kufahamu dhiki ni nini, ili uweze kuelewa kwa nini kwenye ile Yesu imebidi afafanue alipokuwa anazungumza kwa Kiyunani, Katika ile aya ya 9 ya Mathayo, ili watu waweze kufahamu ni kitu gani anachokisema. Ni hii, kwa sababu ili neno la kwanza ambalo limekaa hili inaitwa tsedi. Hiyo leta inaitwa tsedi. Hiyo leta tsedi hiyo ni tulisema kwamba Hebrew ni pictography, pictographic language, sio phonographic language. Walikuja kumodify lakini wakabakiza the same picture. Zamani ilikuwa ni picha tu, hakuna maneno, unaangalia unapata message. Kwa hiyo wakati wanazifanya kuwa leta, wali maintain zile picture zao. Kwa hiyo Mwebrania akiona ile tsedi hiyo, akaiona hiyo tsedi moja kwa moja, ilikuwa ni ile ndoana ya kuvulia samaki. Nisikize vizuri, wanasema fish what? Hook. Kwa hiyo ikiwa inamaanisha nini? Sikiliza, kwa nini? Inamaanisha ya kwamba ni kuhunt. When you talk about hunting ama gathering. Kwa hiyo tsedi ina maana when you hunt, unapowinda ama unapokusanya, ndio tsedi iko pale. Kwa hiyo iko hilo neno ambayo unasikia sara, inaanza na hiyo leta tsedi. Sara, you hunt, unawinda ama unakusanya. Leta namba 2 ndio inaitwa resh. Resh ambayo ndio kwa Kiebrania ina maana top ya juu, lakini ina maana ya priority, kipaumbele, lakini ina maana ya leader, kiongozi, lakini ina maana pia ya the first beginning. Resh hiyo ndio tuna maana ile neno ya Kiebrania anasema rosh kwa maana ya kichwa. Anaposema mwanaume ni kichwa, maana ni hiyo neno rosh. Anazungumza nini? Kwa maana anawinda, lakini anawinda wale ambao the beginning, wale ambao ndio wamebaki ama ambao ndio faithful, kwa lugha nyingine ndio elect, wale ambao ni waaminifu, hao ndio wanaowindwa, ndio wanaokusanywa. Nisikilize vizuri, kwa sababu thlipsis ni hii katika Greek sio pictorial, sio nani pictorial language, ni phonologia. Kwa hiyo unaweza usijue, ni mpaka uende kwenye Hebrew understanding ndipo ujue maana yake ni nini. Rosh maana yake wale wa beginning, wale ambao bado wame maintain hiyo understanding, hao ndio anaowinda, anataka wakusanye. Na ile leta he, hiyo leta he originality yake katika understanding ya Hebrew ni mtu aliyenyoosha mikono akiomba ama akisii. Ndio maana inahusishwa na breath or spirit, inamaanisha ya uhai wa kiroho, connection with the author of life. Na sasa sikiliza kitu cha ajabu, inakuwa na connection tatu. Moja hapa juu, hiyo iliyonyooka hiyo, hii unayoiona hii hapa, he, leta he, ndio hii hapa. Sasa kwa sababu Waebrania wanaandika kutoka right kwenda left kama ilivyo Arabic, ndio maana unaona inasomeka kuanzia hivi kwenda vile. Sisi tunaandika kutoka left kwenda right, wao wanaanzia kutoka right kwenda wapi? Kwenda left. Kwa hiyo sasa hiyo leta hiyo unayoiona he, unaweza unaona imekaa kama sturi, kama imekaa kama kigoda. Sio kigoda, ni mtu amenyosha mikono kwa maana ya ana respond towards God. Lakini anapo respond ziko baa tatu, ya juu, ya chini iliyoungana na hii ya chini ambayo imeacha space. Hivi mnaangalia hawamuoni? Eh? Hii ya juu ina maana thought. Hii ya chini iliyoungana ina maana speech. Hii iliyoacha gap ina maana action. Angalia vizuri, kwa maana ya kwamba spiritual understanding ina involve your action, ina involve your speech, your action, your speech and your thought. So kwa nini ameacha gap katikati? Maana yake ni kwamba you need to produce some effort to connect your thought, your speech and your action. There must be what? Kwa hivyo ni nini? Maana yake everything, the whole thing. Hiyo leta unaposema una respond, inahitaji urespondi kwa mind, urespondi kwa speech, what you speak and your action. Na kwa kuwa thought na speech ziko connected, but when you come to the area of action, lazima juhudi ifanyike kwa mhusika. Kwa hivyo hii unaposikia Sara inamaanisha to hook, kwa maana anaroa, ana hanti, halafu anataka pia akusanye. Maana yake anashughulikia the thought, anashughulikia the speech, anashughulikia the action. Na hiyo ndio anaozungumza wao waliosalia, the elect one. Na kwa sababu hiyo, hii ni dhiki inayoshughulikia watu wa Mungu. Nilitaka niende kwenye Hebrew uweze kuona nini maana ya tsara.
Na hiyo inamaanisha spiritual understanding. Na ndiyo maana hiyo he ambayo inamaanisha spiritual understanding, Mungu alipombadilisha from Abram to Abraham, from Sarai to Sarah. Nisikilize vizuri, alichoadi ni leta he, ndicho alichoadi, leta he ndio alichoadi. Kwa nini? Hiyo ndio ina spiritual part. When God made a covenant with Abraham, kwenye ile Genesis chapter 17 alimbadilisha akaweka leta he kuonyesha spiritual part of that covenant. Na unajua leta he ukaweka na yod ndio unakuja na Yahweh, the shortened word of Yehova. Sasa sikiliza vizuri, kwa sababu ndio ina spiritual part. Kwa hiyo ana hunt, the devil is hunting those who are spiritual, the elect, the remnant remain faithful to God. Hiyo ndio dhiki inahusu kwao, na Yesu anasema itakomeshwa tu, Mikaeli atasimama, na wakati huo watu wake wataokolewa. The good news is during this time period Michael is standing for you. Hiyo ndio habari njema katika Great Controversy. Yaani sikiliza ndugu zangu wapendwa, ikiwa vita unayopitia haihusu njaa, haihusu ugonjwa, haihusu mafuriko, haihusu habari ya vita, hiyo watu wote wanapitia. Ila ikiwa inahusu jina lake, be sure Michael is with you. Yaani ndugu zangu sikilizeni, chochote kinachohusu imani ulio nayo unakuwa attacked kwa sababu you are faith. Uko kazini, uko nyumbani, kule popote, ikiwa unachopitia hayo maumivu ni kwa sababu you are faithful to God, then count it, Michael is with you. Ndicho alichosema Daniel, during this time, the time of the end, Jesus shall stand for you. You no need to fear. Hii ndio unayosikia habari njema kuhusu the great controversy. You will never allow to go and fight, but Michael shall fight for us. Hold your peace. The statement ambayo Musa aliwaambia Wanaisraeli, mnaona hawa maaskari wanakuja, akasema tulieni tu mkauone wokovu wa nani? Lugha ya ile Kiebrania inasema stand firm, stand strong, stand tall. You shall see the salvation of your Lord. Na akasema hautashika mshale, hautashika mkuki, hautashika upanga. Michael shall fight for you. Ndio statement wakati wa dhiki hii inayokuja mbele. Mtu asikutishie chochote, Mikaeli atasimama. Na hii ni kitu cha ajabu kinachoeleza ya kwamba whoever written in the book of Lamb of the love of the life in heaven shall never bow down before this power. Hakuna hata sujudu chochote. Hiki ndicho unapaswa kujua. And yet hii dhiki is not a sign. Mchana huu wa leo ni part 1. Yesu amekusudia kutueleza everything iko under his control. Fear not, continue to trust him. Fear not, continue to trust who? Ndio message anayotueleza during the great controversy. Chochote kitakachokupata kwa sababu ya uaminifu wako kwa Bwana, kutokea nyumbani kwenu, kutokea ofisi unazofanya kazi, kutokea mara popote, usiwe na wasiwasi, Mikaeli atasimama. Kwa hivyo ngoja waendelee na yote wanayoendelea, kwa sababu tunaendelea pale, hatujafika pale, hatujafika na hatujafika bado, ila tunaenda kule. Ila Yesu anatueleza tu kwamba anajua in advance. Ndio maana Biblia inaeleza katika Isaya 35, anaeleza 46, ile aya 45 aya 6, ni yeye atangazaye mwisho kabla tangu mwanzo. So anajua kinachoendelea na anaeleza watu wake, na mtu yeyote anaweza kumtumaini, anaweza kumtumaini kwa sababu hii tu, inapohusu jina lake, Yesu yupo katikati yetu. Na alitueleza hivi, wanapokutanika wawili ama wangapi kwa jina mimi nipo. Hiyo ni Mathayo 18 aya 20. Na ndiye akasema hivi, mkiniomba neno lolote kwa jina langu mimi nitafanya, kwenye Yohana sura ya 14. Na bado akaja akaeleza jambo hili kwamba kwa jina langu, jina hilo la kwake, na asubuhi, jioni na usiku, Usisahau kila kitu katika dunia hii kiko chini ya udhibiti wa Yesu, na bado sio dalili. Ndio maana ukisikia wanaweka vikao, sijui Sunday inakuja, usi undergo premature excitement, kwa sababu utaruzi hope, utapoteza trust. Yesu ametueleza everything is in control. Kitu kimoja tu, faithfulness and watchfulness. Mchana huu wa leo Mungu atubariki sana. Na mchungaji ataomba tena kwa ajili yetu. Karibu hapa pastor. Wanaosema asante Yesu, nisaidie kuwa na amani ya pekee, kwa sababu hata kabla hatujafikia hiyo dhiki, yote yanayotupata kwa sababu ya uaminifu, Yesu bado unadhibiti. Tunaweza kumtumainia, tunaweza kuweka amana mioyo yetu kwake. Simama pale ulipo mchana huu wa leo.
Jina lako lihimidiwe Mwenyezi Mungu. Asante kwa habari zako, kila wakati ni njema kwetu. Hasa siku ya leo umetumia mtumishi wako kuleta neno lako kwa njia ambayo inayoeleweka, kwamba wewe utatupigania watu wako. Basi tunaomba kwamba wote wale walioingia katika nyumba hii itwalo katika jina lako, wanapoondoka waende na matumaini hayo. Asante kwa makambi haya ya mwaka huu. Tunaomba kwamba yawe makambi ya mibaraka kubwa kwa ajili ya watu wako wote, wala hata ambao wamejitolea kwa ajili ya ubatizo. Kristo Yesu, tunaomba kwamba wakati huo utakapoandaliwa watu wako waanze tena maisha mapya pamoja na wewe. Hata sisi wale ambao tulipokea ubatizo awali, tunaomba Kristo Yesu tubatize tena kupitia kwa Roho wako Mtakatifu. Lakini tena zaidi ya yote ututie nguvu ili tuendelee katika safari tukiongojea, maana tumaini letu ni kukuona wewe. Basi tusije tukachoka hata mmoja wetu. Tunaomba kwamba utie watu wako nguvu ya kuendelea safari ya imani. Basi tunakushukuru kwa yote. Hata vipindi vya mchana tunakabidhi mikononi mwako. Tunapoondoka sasa kwa manguli kidogo, tunaomba uwe pamoja nasi. Tumeomba katika jina lako Kristo Yesu mkombozi wetu. Amen. Thank you so much. I just wanted to consult my pastor. Ni kwamba ubatizo huko makambi haya, na wewe usipite kama hujapata ubatizo. Hakikisha kwamba umeleta jina lako kwa hilda yeyote ambaye mnayekutana na yeye, pastor yeyote ambaye mnayekutana na yeye, leta jina lako na wewe uweze kupokea ubatizo mwaka huu. Kwa hivyo tunashukuru Mungu sana. Kwaya yetu inapokuja mbele hapa ili waweze kutupatia wimbo, kisha tukiwa tunataka mzee ama pastor aweze kutuelekeza. Lakini wakikuja, pastor sijui ako wapi, aweze kutuelekeza kwamba tutaenda namna gani. I think inaarifiwa kwamba chakula iko cha kutosha, usije ukaenda nyumbani, usije ukatoka katika hii compound. Tutapangwa kila mmoja, tutapata chakula, alafu kisha tuendelee na program saa mchana. Basi wakimaliza, Eldonduso atakuja ili aweze kutupa mwelekeo vile tutaenda. Lunch iko na uombea mkuwe na appetite nzuri. Tutumie hiyo lunch kisha tuendelee kazi ya Mungu. May God bless you choir, karibuni.
Wakimaliza kwaya yetu mtakuwa kwa stage.
Katikati ya uzima na mauti, Bwana amenituma niseme neno lake la uzima wa milele, asikiaye aje. Katikati ya uzima na mauti, Bwana amenituma niseme neno lake la uzima wa milele, asikiaye aje. Asikiaye aseme lile neno tamu liletalo wokovu. Vijana wasimame, wazee na waseme, na watangaze Yesu kungali mchana. Nafasi ya kutangaza neno yatoweka, watu wengi wanafia dhambini. Asikiaye aseme lile neno tamu liletalo wokovu. Vijana wasimame, wazee na waseme, na watangaze Yesu kungali mchana. Nafasi ya kutangaza neno yatoweka, watu wengi wanafia dhambini. Katikati ya uzima na vitisho, Bwana amenituma niseme, japo watu wakilikataa neno, kwao ni ushuhuda. Katikati ya dhoruba na vitisho, Bwana amenituma niseme, japo watu wakilikataa neno, kwao ni ushuhuda. Asikiaye aseme lile neno tamu liletalo wokovu. Vijana wasimame, wazee na waseme, na watangaze Yesu kungali mchana. Nafasi ya kutangaza neno yatoweka, watu wengi wanafia dhambini. Asikiaye aseme lile neno tamu liletalo wokovu. Vijana wasimame, wazee na waseme, na watangaze Yesu kungali mchana. Nafasi ya kutangaza neno yatoweka, watu wengi wanafia dhambini. Asikiaye aseme lile neno tamu liletalo wokovu. Vijana wasimame, wazee na waseme, na watangaze Yesu kungali mchana. Nafasi ya kutangaza neno yatoweka, watu wengi wanafia dhambini. Tuamshe wanyonge, tuamshe na wagonjwa, tuamshe waliolala katika usingizi wa dhambi, tufurahie nao pamoja. Bwana Yesu yu karibu kuja, tufurahie nao pamoja. Bwana Yesu yu karibu kuja. Siku ya mwisho wa dunia, watu wengi watakimbia wakitafuta kujificha.
Atawafichua. Ole wao wasiosikia sauti yake Yesu Mwokozi. Ole wao wasiokubali, watenda dhambi nao waovu. Siku Yesu akirudi, siku Yesu akirudi, siku ya mwisho wa dunia, watu wengi watakimbia wakitafuta kujificha, na Bwana Yesu atawafichua. Ole wao wasiosikia sauti yake Yesu Mwokozi. Ole wao wasiokubali, watenda dhambi nao waovu. Siku Yesu akirudi, siku Yesu akirudi. Na sisi tujiandae, Bwana Yesu yu karibu, na ujira wake mkononi, akiwa karibu mlangoni, akiwa tayari kupokea watu wake wanaompenda, akiwa tayari kupokea watu wake wanaompenda. Siku ya mwisho wa dunia, watu wengi watakimbia wakitafuta kujificha, na Bwana Yesu atawafichua. Ole wao wasiosikia sauti yake Yesu Mwokozi. Ole wao wasiokubali, watenda dhambi nao waovu. Siku Yesu akirudi, siku Yesu akirudi, siku ya mwisho wa dunia, watu wengi watakimbia wakitafuta kujificha, na Bwana Yesu atawafichua. Ole wao wasiosikia sauti yake Yesu Mwokozi. Ole wao wasiokubali, watenda dhambi nao waovu. Siku Yesu akirudi, siku Yesu akirudi.
Ziwani Church Choir. In the meantime, wale ambao wanaenda ubatizo wanaomba kwamba waweze kuonana na Elda Mwaduma ambaye amekaa pale. Tafadhali nyote mkuje hapa mbele mali. Ndio huyo amenyosha mkono. Wale ambao mnaenda ubatizo, muweze class ya ubatizo, muweze kuonana na Elda Mwaduma, ndio huyu hapa mbele ananyosha mkono. Saa hii, saa hii tafadhali. Kwaya inapokuja kuimba, nyinyi pia mje muonane na yeye. Na pia kuna dada wetu ambaye ni Nancy Katana ameweza kumisplace Biblia. Kama umeiona imeandikwa Nancy Katana, Biblia na hymn book. Tafadhali pia mletee, ako hapa mbele. Asante sana.
Moyoni, jambo linaposumbua fikra zako, yawe ni mazuri au mabaya, bila Roho Mtakatifu kutuongoza, dhambi itatuangusha. Ni heri oh, katika majaribu anapostahimili atapewa taji. Ni ahadi kwake Mungu kwa wale wote wanaompenda, kwa watu wote wamchao Mungu. Hawezi kamwe, hawezi kamwe, kamwe kutujaribu. Mtu hujaribiwa kwa tamaa zake, amtegemeaye Mungu hushinda yote. Maovu mengi huanza moyoni, jambo linaposumbua fikra zako, yawe ni mazuri au mabaya, bila Roho Mtakatifu hutuongoza, dhambi itatuangusha. Ni heri oh,
Asante, Bwana asifiwe.
Yes.